Pia anatupenda. Jehova, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Huu ni muda mwema ambao umetupa Bwana, na ni muda ambao tukaribu kuelekea kwenda pande zingine hivi hapa karibuni Jehova Jireh, ama hii maeneo imetukaribia, tukahubiri neno lako jema Jehova Jireh, na kwa lisali moja tukalinde mioyo yako Bwana.
Mm. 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 Mm.
Tunasema Mwokozi ni asanti.
Asante.
Kabla tuondoke hapa, kuna neno letu Jehova Jireh ambao nataka tulijue na tulielewe, sababu hii kazi sio rahisi na ni kazi pia rahisi watu wanapojielewa.
Mm. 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 Mm.
Hii ni kazi ambayo itaenea sababu ni Jehova.
Mm.
Tutakapotoka hapa, tutaki kutoka peke yetu, tunataka kwenda pamoja na wewe.
Mm.
Ni sababu wewe ni Mungu, wewe ni mweza wa yote.
Mm.
Tupe nguvu na tupe uwezo sababu wewe ni Jehova.
Mm.
In the name of Jesus I pray and I believe.
Mm. Amen.
Tupigie Mungu makofi mazuri sababu ni Mungu mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwa sana kwa kujiunga na sisi. Mungu akutende. Okay, master. Okay, Lilia. Okay, Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu mweza wa yote.
Mm.
Hizi laini zote tutachukua wakati wa revival. Na Mungu atakuwa mwema.
Amen.
Sasa hii nataka tusikie neno liko hapa kidogo, kwa uchache.
Mm. Mm.
Ndio tunapoondoka katika hii horo. Tunataka kwenda lisali moja tu nje.
Mm.
Tuende kwa pale pale shopping center, wengine wapite hii. Lisali moja tu kabla saa 8 ifike, ndio tuinde mioyo na tuongee na watu kidogo na tuwavute kwa wema wa Mungu.
Yeah. Hey.
Kwa hivyo hata wewe tumeshukuru sababu ya kuwa nasi tukisikia hii neno, na si Mungu atatubariki sana.
Amen.
Mm.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Bwana asifiwe. Hiyo ni swali ambalo lazima tukae tukijiuliza.
Amen.
Iliulizwa na wale wa nyakati zile wa Israeli, nasi pia hapa mpaka wa leo hii maswali inakuwaga ndani ya watu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanadhaniki wakiokoka wajaswe na Roho Mtakatifu ama wapate nguvu za Jehova na wawe ndani ya Yesu Kristo. Kuna watu hudhani namba 1 ni kuwa matajiri ya hapa duniani, kuwa na mapesa, si ndio ndugu?
Mm.
Ndio.
Kuna watu hudhani kwa Yesu tunapokuja kanisani ni mambo ya duniani ama maisha yetu itabadilika ikuwe na jinsi yenye tunaweza fikiria,
Eh.
Mm.
ama ni kubarikiwa na magari, maprado, mashamba. Watu hufikiria hivyo na watu huwaza hivyo, na hata hao walikuwa na waza hivyo.
Mm.
Wakati tutapokea Roho Mtakatifu ama hizi nguvu, wakamuuliza, ndio tutaweza kupokea mambo yetu ya duniani ama ufalme?
Mm.
Na nikasema ufalme kama wenye mtu akishapata ufalme, ufalme wa Kenya, ufalme wa Tanzania, ama rais wa nchi yote ile, maisha yake hairiminiki the same again.
Mm.
Inabadilika mara moja, inabadilika mara moja.
Mara moja.
Sasa walikuwa wanafananisha ufalme wa Mungu pia na mambo kama hayo.
Mm.
Ufalme wa Mungu ukiingia kwake, na unapoingia ndani ya mtu, ufalme wa Mungu unafanyaga mtu tu ajue kitu kimoja. Na hapa maandiko inasema walipouliza hiyo maswali, Yesu akawajibu akawaambia, si kazi pale ni 1:7. Mitume 1:7 inasema hivi, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Si unaona sasa kuna mambo ya Mungu. Kama mimi mchungaji Njoroge, kuna mambo sijitaabishagi nayo, sababu hata nikijitaabisha ni kazi ya Kazi yangu nilipopokea nguvu za Mungu, nilipookoka, ni kujua tu mara moja ni kumwendea Jehova, na sio tu Kenya, sio tu kwetu Kiambu, ni mpaka hapa Meru.
Ya bure.
Nikitoka Meru nitumwe Busia, nitumwe where I will go. Why? Ndio sababu niko na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilijua tu kitu kimoja na nikagundua na hivi ndivyo kuko. The moment utaamua kuomba Mungu baraka sikukute, kumuomba baraka, Jehova nibariki na hiki, Jehova nibariki na hiki, Jehova nibariki na hiki, umaskini wako umeanza hapo. Mungu ni kazi hulipa yenye mtu anafanya. Unafanya kazi, Mungu anaingilia, anakulipa hiyo kazi.
Kazi.
Si hata wale kuna watu wameshinda vibarua kuchuna majani chai, kufanya nini? Dakika ya mwisho kuna mshahara jio.
Jioni.
Hata kwa Mungu pia, mtu akiamua kwenda mbele ya Mungu na kuteteza Mungu, kwa nini hujanipa hii? Kwa nini hujanibariki na hii? Kwa nini hujafanya hii? Hiyo yote haitasaidia mtu. Mungu anataka ile kazi amekupa ufanye ufa.
Ufanye.
Mfanye.
Ini, mimi niko hapa Meru, alinde boma.
Yeah.
Alinde watoto, alinde familia, alinde watu wetu.
Mm.
Kazi sasa yangu si ingine, ni hiyo. Ninapofanya yake, si atafanya yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kawaambia si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenye. Lakini sikiliza hapa, sikiliza venye nawaambia. Lakini hii ni 8. Mtapokea nguvu mkiisha kujiliwa juu yenu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Mimi kama kuna kitu kinanifurahishaga duniani hii tuko na kitu ambacho kinafanyaga niwe na furaha kila wakati ni kuwa na Roho Mtakatifu. Wakati mtu ako na Roho ako na kila kitu.
Amen.
Mungu hakuambia mwingine, mkipokea Roho awe ndani yenu, akaage ndani yenu, mtembeage na yeye, muendanishage na yeye, ya kwamba wakati huo ndio uko na nguvu. Na unajua nguvu kwa Mungu hapa, mshike mwele. Mungu anapomaanisha mkipokea nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho unapozipokea hakuna kitu huna ya duniani.
Amen.
Nguvu hiyo ndio pesa, nguvu hiyo ndio mali, nguvu hiyo ndio mashamba. Unajua ukiwa na Roho una uwezo wa kujua nini Mungu anataka na we, una uwezo wa kujua ile biashara unafaa kufanya, na usikuwe mtu wa kukwama kwa hiyo biashara.
Na wewe. Mm.
Ukiwa na Mungu utaweza kuenda dunia mzima, utatajirika, utawa na mali. Sababu hii kazi nayo ya Mungu, nimesema hivi, tukiokoka hakuna Mungu atafanya ukute pesa kwako kwa nyumba juu ya meza ama chochote kile. Anakupanga mafikira mazuri, akili njema, unapoanza kitu kinafaulu.
Tunafaulu.
Unapoanza kanisa unakuta ikifaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna milima gani, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu lazima chochote unafanya kitasimama. Na hapa niko na imani ya kwamba hii kanisa lazima itafanya nini? Hii kanisa lazima itasimama. Maana inasema ya kwamba mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Sikiliza, sisi ambao tumeokoka tuko na Roho, ni sisi tunafaa kuwa mashahidi kwa wengine, kwenda kuwaambia na huko nje wema wa Jehova.
Kwa Jehova.
Na watu wema huanza na Yerusalemu. Yerusalemu ni kwetu. Ukiona tuko Meru ni kumaanisha Yerusalemu tumetoboa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yerusalemu ni kwenye tunaishi, huku tumetoboa. Na sasa tunataka kuja huku wote tujaze dunia. Haleluya.
Amen.
Ndio wema wa Mungu uonekane, wema wa Mungu uonekane.
Uonekane.
Mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika, na ndio sababu mchungaji mwema na mshirika mwema ama mtu yote anaenda mbali anaanzaga kwake nyumbani.
Amen.
Unaona pale home ground. Sasa hii nimeongea na bibi yangu. Si unaona kabla nihubiri nimemuongelesha. Na nikasikia ako na furaha na amenitakia mema. Bwana asifiwe.
Amen.
That means ukianza na Yerusalemu hakuna, haujawahi ona kitu kibaya kama ukiwa safarini, haswa kama hii, wewe ni bibi ama wewe ni mama na bwana yako hamsikilizani, hautaweza. Ni ngumu kuweza. Sababu Yerusalemu haijakupea ruhusa, lakini ukiwa na ruhusa ya Yerusalemu unakuta ya kwamba uko na breakthrough yote ya Jehova.
Mm.
Na anasema na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi ni kusema mwisho wa dunia.
Dunia.
Mwisho wa nchi, nchi ya Kenya, ukishaenda nchi ya Kenya, uende nchi ya Tanzania, ni kumaanisha uko na ruhusa ya kuenda mpaka dunia mzima. Kwa hivyo tunahitaji jioni ya leo, na hapa mshike na muelewe, nguvu za Roho nazo sasa tukienda nje ile risala tutaenda ama dakika kadhaa alafu turudi hapa, muelewe ya kwamba chenye kinahitajika ukienda nje kwa watu tafuta ndio uwe shahidi kwa wao na uwaambie Wakristo wamkubali. Uelewe ya kwamba ukienda pale nje hauhitaji nguvu zako hata kidogo.
Mm.
You don't require your power. Ukienda nje na nguvu zako hutaweza. Nje huko tunapatanaga na mambo mingi. Ukienda kuhubiri ndugu, mtu upatana na mambo.
Nakutana na mambo mengi.
Angalia. Ni nje. Mtu kutana na mambo. Kuna watu watakutusi.
Yeah.
Na wakwambii mambo tulizoea nini unatuambia wewe. Sasa kama ulienda pale na nguvu zako na kujibega kwako na kifua, watakugonga utakufa. Sio na mwili, na roho.
Ah ah.
Wataua roho yako. Sasa ndio sababu tunakuja hapa dakika sasa tutaenda ni 10 tu peke yake, dakika 10. Hiyo simu najua iko karibu kuisha moto. Hiyo ile kamera, na kabla ishe nataka uelewe tunafaa kutoki tu dakika 15 20 uombe in the spirit. Si unaona mtapokea nguvu za roho.
Saro.
Za roho.
Kwa hivyo hapa unafaa kuwa na roho mwingi, nguvu za roho,
Mm.
Hero.
na ndio uzipokee ni ku upgrade your spirit through praying in tongues.
Yeah.
Only that.
Yeah.
Ukienda pale roho yako iko kama tingatinga. Iko kama pale maroli iko kwetu ile inaitwa Teva. Inaitwa Teva ile maroli fulani.
Inatumiwa na Wachina mpaka inamomora mizigo, inafanya hivi, inachukua kabini hivi, inamwaga kenye inamwaga. Nasema namna gani? Makaambiwa mtapokea nguvu Roho akishakuja juu ye.
Juu yenu.
Kwa hivyo njia njema sasa tukienda nje sio kuomba maombi na Ukikuyu wetu, Kiingereza ama Kiswahili, ni kuingia in the tongues. Na nasemaga tongues ni venye Mungu atakuwezeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni kitu ambao mtu anaanzaga pole pole. Si katoto kadogo kanazaliago kanafika mahali kanaanza kuitana majina nusu. Hii ni hiyo mtu inafika kama ameokoka anajifunza. Ndugu, hiyo lugha ya ambao ni ya mbinguni ya Roho Mtakatifu inakuwezeshaga kujua mambo na ina kufanya upate roho mwingi. Ukipata roho mwingi anaweza kukuambia pitia hii kuta wale watu. Na nasema hivi, ukienda nje mkiwa wawili, sababu tuenda wawili wawili, naenda wawili wawili. Mkienda nje mkute watu wawili mahali ama watatu ama mmoja, msikubali kumhubiria nyinyi nyote. Mmoja mkienda nje msimamishe mtu mmoja, lazima muambiane mkiwa kama hapa kabla mkutane, ni wewe utamhubiria, na usimhubirie sana. Unamhubiria, unamwambia jina lako, ile kanisa unasoma, na kama hajaokoka umwambie tungehitaji uokoke sababu ya uzima wa milele.
Wa milele.
Sababu kuna Yesu anakuja kutukujia kanisa, anakuja kujua aliokoka, nataka kujua kama umeokoka, kama hujaokoka tukuombee wokovu na tutafurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maswali utaulizwa na wao, utaulizwa maswali mingi pale nje, na hiyo maswali lazima ujibu na hekima. Kuna watu watakwambia mimi naenda, ukitamuuliza umeokoka, hata kwambia ameokoka, anakata kwambia mimi naenda kanisa fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa kuna mahali itapeleka watu.
Mm-mm.
Huyo mtu ni vizuri kumwambia ati jawabu ni kukiri Yesu Kristo.
Kristo.
Unanielewa?
Mm.
Mwingine naye atakuuliza maswali magumu. Kuna mwingine atakuuliza maswali uzagae na huku nje. Kuna watu wanakuaga hivyo. Utaenda tu utajikuta, utakuta mambo. Inakuaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na finally kuna watakwambia watakuja kanisani na wengine wakwambia watafikiria hiyo mambo, usiwatusi. Wewe wapende.